Matukio mengi yamekuwa yakiendelea duniani ambapo tukiangalia bara la Afrika, kati ya moja habari ambazo zimekuwa zikiongelewa zaidi ndani na nje ya bara la Afrika ni kitendo cha rais wa Ethiopia Sahle-Work Zewde ambaye alikuwa ni rais wa nchi hiyo ya Ethiopia alipoamua kujiuzulu na nafasi yake kuchukuliwa na aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo Taye Atske Selassie ambaye kwa sasa ndio rais wa nchi hiyo ya Ethiopia. Moja ya sababu zilizomfanya rais huyo wa zamani wa Ethiopia kujiuzulu ni kinukuu posti yake aliyoipost kwenye mtandao wa Twitter, inasema kuwa kuna mambo ambayo yalikuwa yanaenda kinyume na alivyokuwa anatarajia, hivyo akaamua kujiuzulu ili kuwapa nafasi watu wengine waweze kuendeleza gurudumu hilo la uongozi kwenye nchi hiyo ya Ethiopia. Pia nchi za Botswana na Msumbiji zilifanya uchaguzi wa rais ambapo kwenye nchi ya Msumbiji rais wa sasa wa nchi hiyo ya Msumbiji Daniel Franco Chapo kwa kutumia tiketi ya chama tawala cha Frelimo alitangazwa kuwa mshindi wa urais kwenye nchi hiyo ya Msumbiji. Pia nchini Botswana chama cha BDP kilichokuwa kinatawala nchi hiyo kwa miaka 58 tangia nchi hiyo ipate uhuru kilijikuta kikipoteza nafasi hiyo ya urais na nafasi hiyo kuchukuliwa na mgombea wa chama pinzani Duma Boko kutoka chama cha UDC ambaye kwa sasa ndiye rais wa nchi hiyo ya Botswana. Pia nchi ya Ghana ilifanya uchaguzi wa rais ambapo mgombea kutoka chama pinzani cha NDC John Dramani Mahama alibuka mshindi kwenye uchaguzi huo wa urais, na pia makamu wake wa rais mpya aliyechaguliwa kwenye nchi hiyo ya Ghana ni mwanamama anaitwa Nana Jane Opoku. Nchini Namibia pia ulifanyika uchaguzi wa makamu wa rais ambapo kwenye nchi hiyo ya Namibia mwanamama anayejulikana kwa jina la Netumbo Nandi-Ndaitwah alibuka kuwa mshindi wa makamu wa rais kwenye nchi hiyo ya Namibia. Pia Rais William Ruto kutoka Kenya alichaguliwa kuwa mwenyekiti mpya wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambapo atatumikia nafasi hiyo ya uongozi kwa muda wa mwaka mmoja. Rais huyo wa Kenya William Ruto amechukua nafasi hiyo ya uwenyekiti ambayo ilikuwa imeshikiliwa na rais wa nchi ya Sudani Kusini Salva Kiir. Kwenye hotuba yake Rais Ruto baada ya kuchaguliwa kuwa mwenyekiti aliorodhesha mambo ambayo ataboresha kwenye uongozi wake, na kati ya mambo hayo ni amani, usalama na masuala ya biashara baina ya mataifa mbalimbali na bara la Afrika. Pia umoja wa nchi za BRICS Plus ulifanya mkutano wake wa 16 kwenye jiji la Kazani nchini Urusi, na kwenye mkutano huo kati ya mipango walioipanga ni kushirikiana kwenye masuala ya sayansi na teknolojia kama vile AI, Green Tech na masuala mengine ya ulinzi ya cyber security. Na kwenye masuala ya kibiashara na uchumi, umoja huo wa BRICS uliamua kuja na mpango wa kuwa na pesa yake ambayo itakuwa inatumika kwenye masuala ya kibiashara kwa nchi ambazo ni wanachama wa jumuiya hiyo. Kitendo cha umoja huu wa BRICS kuja na wazo la kuwa na pesa yake kumeshtua mataifa mengi makubwa ya kiuchumi duniani kama vile nchi ya Marekani, kwa sababu nchi hiyo ya Marekani imekuwa ikipata faida kubwa kutokana na matumizi makubwa ya kibiashara yanayofanyika duniani kote kwa kutegemea pesa hiyo ya nchi ya Marekani ambayo ni dola. Kwa hiyo mataifa kama nchi ya Marekani na nchi za Ulaya ambazo zinatumia euro zinaogopa kwamba BRICS ikiamua kufanya mpango wake huo wa kutumia pesa yake, kuna uwezekano mkubwa wa nchi za Ulaya na taifa la Marekani kupoteza nguvu zao za kiuchumi, kwa sababu haya mataifa ambayo tunaita mataifa makubwa duniani kiuchumi yamekuwa makubwa kutokana na biashara ambazo wanazifanya kwa kutumia pesa kama dola ili kuweza kucontrol uchumi wa nchi zingine. Na kitu kibaya zaidi ni kwamba haya mataifa ya Marekani na Umoja wa nchi za Ulaya hayajawahi kutenda haki au kuwa na usawa na mataifa madogo. Sasa hiyo ndo sababu ya huu umoja wa BRICS ukaingia kati ili kuleta uhusiano na usawa kwa mataifa mengine ambayo yanaonekana madogo. Ndio maana sasa hivi unaona umoja huu wa BRICS Plus unakuwa kwa kasi. Kuna nchi kama 13 zote zinataka kujiunga pia na umoja huu wa BRICS Plus, mbili zikiwa nchi kutoka Afrika ambapo ni Uganda na Nigeria. Uongozi wa BRICS Plus ulisema kuwa uliamua kuchukua uamuzi huo wa kutengeneza njia mbadala wa kufanya biashara duniani bila kutegemea mfumo mmoja tu wa kufanya biashara wa kimataifa kwa kutumia pesa za mataifa ya magharibi kama pesa ya dola na euro. Nchi ya Somalia na nchi ya Ethiopia zimeamua kumaliza tofauti zao za kisiasa baada ya hivi karibuni kufanya mazungumzo ya amani ya kumaliza tofauti zao hizo. Nikumbushe kuwa siku zilizopita nchi hizi mbili ambazo ni majirani, Ethiopia na Somalia, zilikuwa na matatizo ya kisiasa baada ya nchi ya Ethiopia kutaka kufanya shughuli zake katika eneo la Somaliland bila kufanya mazungumzo rasmi na uongozi wa nchi hiyo, ambapo kuliibua matatizo kati ya nchi hizo mbili. Sasa hivi karibuni rais wa nchi ya Uturuki aliamua kufanya mkutano na pande zote mbili ya Ethiopia na Somalia na kumaliza tofauti zao, na hivi sasa kila kitu kipo sawa baina ya Somalia na Ethiopia. Pia jijini Addis Ababa kulikuwa kuna mjadala unaoendelea kwa wagombea wanaotaka kupata nafasi ya kuwa wenyekiti kwenye taasisi ya AU, na wagombea hao ambao wanataka kupata nafasi hiyo ya kuwa wenyekiti kwenye taasisi hiyo ya Umoja wa Nchi Huru za Afrika AU ni Raila Odinga kutoka nchini Kenya, Mahmoud Ali Youssouf kutoka Djibouti na Richard Randriamandrato kutoka nchini Madagascar, ambapo kila mgombea ameshatoa hoja zake na sasa wanasubiria uchaguzi utakapofanyika. Kwa hiyo ni hayo tu kwa leo family, tupo pamoja.